Kwanza niseme nichukue nafasi hii niwapongeze sana wakurugenzi wa Bonus Bet kwa uwekezaji kwenye eneo hili la michezo ya bahati nasibu, kwa sababu nimepitia kwenye mifumo ya kwao, nimeona kwa kweli wana product nyingi mzuri ambazo mtu akicheza anaweza akapata kwa kweli akanufaika nazo zaidi, kwa sababu tumeona kuna bonus ambazo mtu akicheza anapata faida zaidi ya mara 200, 200%, lakini zipo 50%, zipo mara 100. Kwa hiyo ni beti ambayo kwa kweli mimi katika beti ambazo nimezipitia pitia naona hii ni beti ambayo kwa kweli inaweza italeta manufaa makubwa sana kwa vijana. Na niseme kwa wilaya yetu ya Kinondoni tuna vijana wengi ambao wanacheza michezo hii ya bahati nasibu kwenye maeneo ambayo sio rasmi, lakini ni michezo ambayo au makampuni ambayo hayajasajiliwa. Tuna maeneo mengi makorokoro yapo kwenye maeneo yetu, lakini pia kuna vikundi hivi ambavyo vinakopesha kopesha. Zote hizi ni muundo huu wa beti, kwa sababu vinakausha damu. Sasa madhara yake ni makubwa sana. Madhara ni makubwa kwa sababu wengi wanawekeza, kwa sababu unapocheza bahati nasibu wewe umewekeza. Sasa hizi ambazo hazijasajiliwa wanapokuwa wanacheza wanaliwa, matokeo yake yanaleta shida kwenye familia, matokeo yake yanawakatisha watu tamaa. Kwa wengi wanaumia kupitia michezo hii, lakini kupitia hiyo Bonus Bet ambayo imewekezwa vizuri na ni kampuni imesajiliwa na wana product nzuri kama ambavyo nimetoka kuzungumza, kwa kweli hiyo ni fursa kubwa kwa vijana, ni fursa kubwa kwa wale wote ambao watakao kuwa wanacheza, kwa sababu ukiwekeza hapo, kwa mfano tumeambiwa kwa wiki kila siku hadi shilingi milioni 7,500,000. Kwa hiyo unaweka shilingi 250, unaweza ukashinda shilingi milioni 7 ambao ukapata hiyo ni pikipiki yako, na kwa wiki hadi shilingi milioni 50, kwa mwezi hadi shilingi milioni 100. Kwa hiyo kupitia hii tunaona tuna ajira ambazo zitazalishwa, tunaona kuna watu ambao watapata mapato, lakini kupitia hiyo itapunguza wimbi la watu matapeli, la watu wanaochezesha bahati nasibu zisizokuwa rasmi kwenye maeneo yetu, ambayo yanaleta machungu, yanaleta umaskini, yanakatisha tamaa. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzetu wa Bonus Bet kwa uwekezaji huu, na ni mategemeo yetu sasa kwamba kwa kuwa wameanza kibabe, wameanza vizuri, na sasa hivi wako Dar es Salaam na Mwanza, wataenea nchi nzima. Na nitoe wito wananchi waweze kuacha wa Kinondoni kucheza zile bonus, kucheza zile beti ambazo hazijasajiliwa na ambazo sio mzuri, wacheze hii Bonus Bet ambayo imehakikiwa na ina ubora, na vijana wanaonyesha utayari kabisa wa kuhakikisha mchezo huu unaleta manufaa, unaleta faraja kwa kutengeneza ajira, lakini kwa kutengeneza mapato kwa vijana.
Uwekezaji sasa wa moja kwa moja kutokea kwenye betting kwenda kwenye michezo, hilo unatoa wito gani hapo kwa Bonus Bet kuwekeza kwenye timu za mitaani na wapi ili kuinua vipaji sasa?
Kwa hiyo pia nimezungumza na wakurugenzi wa Bonus Bet kwamba tunashukuru kwa uwekezaji huu ambao unaenda kutengeneza ajira na mapato, lakini pia tumewasihi na tumewasisitiza kwamba kwenye mapato yao sasa ambao watakuwa wanayapata kama kampuni wayatumie hayo wawekeze kwenye michezo. Tuna vijana wengi katika wilaya yetu ya Kinondoni na nchi nzima kwa ujumla ambao wanatamani sana kuwa na michezo. Kwa hiyo pia wao wawekeze kwenye michezo, kwenye jezi, kwenye viwanja pamoja na vifaa vingine vya michezo. Na katika hili wametuhakikishia kwamba katika mapato ambayo watayapata watawekeza sehemu fulani hivi kwa ajili ya michezo kwenye maeneo yetu mbalimbali. Na sisi kama wilaya tutafuatilia kuona kwamba kweli hili linatekelezeka kadiri ambavyo wametuhakikishia.
Uwekezaji kama huu pia watu wanautarajia kwenye kurudisha kwa jamii. Kuna chochote kama wito kutoka kwako mkuu wa wilaya kwamba warudishe sasa kwenye jamii ambayo inawazunguka ambayo pia ndio inashiriki Bonus Bet?
Yeah, ni eneo ambalo pia tumewasisitiza, wanaita corporate social responsibility. Kwa hiyo tumezungumza na wao na wametuhakikishia watafika kwenye mashule, wataenda kwenye maeneo ya kijamii, kwenye makundi mbalimbali kwa ajili ya kurudisha sehemu ya mapato yao kwenye jamii yetu. Na tumeona hapa tuna vijana wa bodaboda wamewaunganisha, lakini tuna wabajaji, na mimi nimewasihi, tuna makundi mengine mengi yapo kwenye jamii ambayo yana uhitaji.
Na ambayo hayo pia yatakuwa ni sehemu ya kushiriki ya wateja wao, ya members ambao watakuwa wanacheza hiyo Bonus Bet. Kwa hiyo tutafuatilia hiyo kama ambavyo wametuhakikishia, watakuwa wanatoa sehemu yao kwa ajili ya michezo, lakini sehemu ya mapato yao kurudisha kwa jamii, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha zaidi jamii yetu na wao kujitambulisha zaidi kwa wananchi.